Baada ya kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia kwa mabunge ya kitaifa na ile ya seneti, hatimaye amri ya mahakama ya chama cha Azimio kuwa wabunge wengi bungeni kutupiliwa mbali, sasa ni vitisho vya kubanduliwa kwake Spika Wetangula.
In summary, therefore, honorable members, I guide as follows. The Kenya Kwanza Coalition is the majority party in the House. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House.
Hapo jana mbunge wa Juja George Koimburi alisema kuwa anapania kuwasilisha mswada wa kumbanua Spika Wetangula kwa kile anachosema alienda kinyume na uamuzi wa mahakama. Hii leo shughuli za uchukuzi zilitatizika mjini Bungoma, wakazi wakiandamana kupinga mkondo ambao umekisiwa na baadhi ya wabunge kwa Wetangula lazima ang'atuliwe.
Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko. Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge, sio kupigana vita hapa na pale, wala si kupiga spika wetu vita. Weta amesoma, yeye ni lawyer, anajua ile kitu anafanya kwa bunge.
Wakazi wa Bungoma sasa wamemsihi Rais William Samoei Ruto kuingilia kati na kuokoa spika wa bunge Wetangula, la sivyo wataendelea kuandamana.
Kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto kuwa rais wa Kenya, na hatutakubali mtu yoyote aingilie kati ya baba ya Roma na president yetu William Samoei Ruto.
Weta kuwa desperate. Alikuwa amechaguliwa na watu wa Bungoma kama seneta wa jimbo letu la Bungoma. Wewe ulipokuja Catholic baada ya kupita kura, ukatuomba ukasema, sasa nipeni huyu seneta wenu niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika.
Mchezo ambayo unaendelea katika serikali kuu, tunaomba heshima ambayo tuliwapea tukiwapea kura irudishwe pande hii. Hatutaki waanze kuvuruka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake ambaye tunaangalia. Huyo ndio baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko na hatatolewa tena, na sisi hatutakubali. Kama ni maandamano, tutafanya maandamano mpaka Nairobi.